Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu zangu na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, tutakwenda kuangalia dawa ya kupata pesa au zawadi kutoka kwa mtu au kulipwa deni. Dawa hii itakurahisishia wewe kama kuna mtu unataka akupatie pesa, kiasi chochote kile unachokihitaji, kuna namna ya kufanya. Au kama kuna mtu unahitaji kumdai deni lako, kwa sababu kuna wakati unamkopesha mtu vizuri, anakuja anakueleza shida zake vizuri, lakini katika marejesho anakuwa mzito kweli kukurejeshea zile pesa. Na wewe huenda ni mtu mstaarabu, hautaki mgombane, hautaki pesa yako ikufanye wewe uonekane mbaya, kwa sababu Waswahili wanasema dai chako, ukitaka ubaya dai chako. Hii imezoeleka sana kwa sababu mtu anakuja na matatizo, lakini baada ya kupata kile alichokuwa anakihitaji, unapokwenda kukihitaji wewe kwa nafasi yako sasa kwa kifanyie kazi, mtu anakuona wewe ni mtu mbaya. Kumbani ule bwana, ile shilingi 100,000 yake ndio imekuwa inanisumbua. Mbona kuna watu wanakopesha pesa nyingi zaidi ya ile? Yaani wewe tayari unaonekana tena mbaya wakati wewe ulimsaidia. Sasa kuna njia za kuweza kumdai mtu katika mazingira ambayo yeye mwenyewe atakuletea pesa. Najua njia zipo nyingi. Katika kitabu namba 3, kile kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 3, ndani yake mule nimeeleza dawa nyingi sana za kudai deni. Ukifuatilia kuna njia nyingi, kuanzia kwenye upande wa miti tofauti tofauti, lakini pia kuna kile kipengele cha pili ambacho kina dawa maalum kwa matatizo maalum. Nimeandika hivyo, dawa maalum kwa matatizo maalum. Kwa huko kuna mchanganyiko wa dawa tofauti tofauti. Sasa tukiangalia kwenye hicho kipengele cha dawa maalum kwa matatizo maalum katika ukurasa wa 170, tunakutana na dawa namba 11 inasema dawa ya kupata pesa au zawadi kutoka kwa mtu. Kumbuka hii, kama unamdai mtu deni au unataka tu mtu akulipe pesa au akupe zawadi kama sehemu ya faraja yako, unaweza kumfanyia mtu hivi, lakini usimfanyie mtu ambaye hana pesa, utalazimisha yule bwana hata akakope pesa akupatie. Mfanyie mtu ambaye unajua anazo pesa, anaweza akakusaidia. Kuna bwana mmoja, sikumbuki huko Kongo, nchi ya Kongo sehemu gani, alinifuatilia YouTube, akaniuliza swali, akaingia WhatsApp yangu akaniuliza swali, she, mimi nafanya kazi na akasasi na mjomba wake ana pesa, ana mali, lakini hataki kumsaidia. Sasa aliniandikia ujumbe mzuri tu na akahitaji nimsaidie aweze kupata pesa hizo. Sasa unajua sisi tuna mipaka ya kueleza baadhi ya vitu. Sio tu kila kitu unachoniuliza inbox au WhatsApp mimi nitakujibu hapa. Sababu kumsaidia mtu sio lazima. Na wala mtu asije akasema kwamba mimi na ndugu yangu fulani bwana ana pesa nyingi lakini hataki kunisaidia. Hujui pesa zile alizipata kwa njia ipi. Alafu kumsaidia mtu ni moyo, sio kuwa na kiwango kikubwa cha pesa. Akiwa mtu ana moyo wa kusaidia, anaweza akakusaidia. Akiwa hana, anaweza asikusaidie na pesa anazo. Kwa yule bwana kama anaisikiza clip hii, basi afanye hichi kitu, kitafanya yeye yule bwana asaidiwe na huyo ndugu yake. Ila nilijisikia unyonge kumjibu kule WhatsApp kwa sababu ingeniwia vigumu hata katika maadili. Lakini hapo kwa kuwa nafundisha moja kwa moja, hii simlengi mtu yoyote, lakini yoyote anaweza akalifanyia kazi na akapatikana. Sasa lengo la kuifundisha dawa hii ni kutaka watu wanaodai madeni waweze kufanya harakati walipe madeni yao, au wanaohitaji zawadi au msaada kutoka kwa ndugu yao mwenye nafasi ya kimaisha, basi aweze kusaidiwa na huyo ndugu yake. Sababu unaweza ukawa na ndugu ana maisha mazuri, ana kipato kizuri, wewe huna chochote, unatamani hata kusaidia mtaji, lakini unashindwa, au ukienda kumwambia anakataa. Sasa kuna njia za kumlazimisha mtu akupe pesa katika njia ambazo mwenyewe hazielewezi.
Sasa hii dawa bwana, tunakwenda kujifundisha kupitia mti mmoja wa kawaida sana, mti unaitwa mti wa mgomba au mdizi kama unavyoonekana katika picha hapo, katika clip inayotembea hii. Katika hiyo picha ni mti wa mgomba. Huu mgomba, kumbuka nimeshaeleza siri zake nyingi sana. Mgomba ndio mti wenye maajabu makubwa katika kuwatia watu maradhi, lakini pia ndio mti wenye maajabu makubwa unaoweza kumtesa mshirikina kama wewe ukijua kuutumia mgomba. Kama haujajifundisha maajabu ya mti wa mgomba, nenda katika chaneli hii, andika maajabu ya mti wa mgomba. Nimeeleza klipu tatu. Mgomba una kazi nyingi sana. Mgomba ndio unatumika kuwachukulia misukule watu, lakini sisi hatujifundisha huo upande kwa ubaya. Tumejifundisha jinsi ya kumsaidia mtu aliyepewa jini maiti, mgomba jinsi ya kufukuza majini na misukule ndani ya nyumba. Tumejifunza jinsi ya kupandisha nyota yako, kuondoa nuksi na mikosi, kuwa na bahati, kupandishwa cheo kazini. Tumejifundisha kupitia faida za mti wa mgomba, kutibu kidonda ndugu, kutibu mama aliyefungwa hedhi, damu ya hedhi akashindwa kuiona kwa muda mrefu, kafungika kichawi. Tumejifunza kupitia mti wa mgomba. Lakini mgomba tukajifundisha jinsi ya kumsaidia mtoto aliyebemendwa au aliyeshindwa kutembea kwa muda unaostahili. Ukuta mtoto analegea, miguu haina kazi, lakini umri wa kutembea tayari umeshafika, lakini mtoto akuwa ni mwerevu zaidi. Tumejifundisha kupitia mti wa mgomba. Kwa hiyo huu mgomba tumeshajifundisha katika chaneli hii. Ukihitaji kuziona klipu zake, andika faida za mti wa mgomba au maajabu ya mti wa mgomba, zitatokea. Klipu zipo tatu, unaweza ukajifundisha zaidi. Lakini kama utahitaji kujifundisha zaidi kupitia mti wa mgomba, nenda katika kitabu namba 2 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2. Ndio mti huu nimeueleza kwa marefu zaidi. Hapa tunakwenda kugusa kiungo chake kidogo tu kwenye jani. Katika kipengele hiki tutaangalia namna gani unaweza kupata zawadi au fedha bila kutarajia kutoka kwa watu tofauti tofauti au watu unaowadai. Kinachotakiwa ni kufanya dawa hii kwa imani na sio kujaribu, ingawa wakati mwingine unaweza kujaribu na ukapata matokeo. Mmoja kati ya sababu za watu kutokufanikiwa katika dawa zao ni kufanya kwa majaribio. Lakini kuna wakati kweli unajaribu na mambo yanatokea, lakini mimi napenda nikushauri, unapofanya jambo ufanye kwa imani. Dawa yoyote unapoifanya, msingi wake mkubwa wa matokeo ni kwenye imani. Hata wale washirikina wanapotengeneza uchawi wao, msingi wao mkubwa ni kwenye imani. Unapokiamini kitu kina uwezo wa kukuletea matokeo ya haraka sana kuliko kile kitu ambacho unakifanya bila imani. Kwa hiyo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anahitaji ufanye mambo kwa imani, uamini kwanza ndipo utekeleze. Sababu mwingine anaweza kusema mimi sijui ni yaani simwamini Mungu au siamini hichi kitu kina. Usipokiamini hakitoweza kuwa na uwezo wa kukupa matokeo. Ndio maajabu utashangaa katika hizi mimea na katika mambo ya dua. Kwa kila kitu kwanza ni imani, uamini kwamba nafanya kitatokea, na kweli utashangaa majibu yanakupa. Kwa mfano, kuna watu wanajifundisha ile wanasema manifestation. Sasa wale wanaofahamu siri ya manifestation, kuna matokeo huwa wanayapata, lakini mimi sitaki kufundisha huko kwenye ku serialize na kufanya mambo mengine mengine, hapana. Hapa tuangalie tu ni namna gani unaweza ukatengeneza mazingira ya kulipwa deni lako au kupata zawadi kutoka kwa mtu yoyote. Kwa hiyo baada ya kutia imani na kuwa na uhakika kwamba hili jambo litanisaidia, cha kufanya utatafuta jani la mti wa mgomba, na ni vizuri jani hili ukalikata kule mwishoni. Jani kama inavyoonekana unalikata kule mwishoni wa jani hilo, yani kuna mwanzoni, katikati, sasa kule mwishoni mwishoni kule inakoishia kule ndio unalikata kipande kidogo tu shap. Alafu kingine unatafuta Zafarani ya kijani kama utabahatika kuipata, au makapeni ya kijani. Makapeni yenyewe inapatikana madukani kote. Sasa jinsi ya kutayarisha dawa yako unatakiwa ufanye yafuatayo. Cha kwanza, hakikisha upo katika chumba chenye giza na ukiwa peke yako, na hili sio lazima iwe usiku, unaweza ukalifanya hata mchana, lakini chumba chako kiwe kina giza kidogo. Kwa hiyo kama kuna giza la kufanya usione kabisa, unaweza ukatumia mshumaa. Ukawasha mshumaa, ukaingia chumbani kwako kwenye giza giza, au kama chumba kina mwanga kidogo, unaweza tukapunguza kusudi na ule mwanga wa kuonekana, yani kama vile taa, hapana. Na sio lazima iwe usiku. Na hii jambo unaweza kulifanya hata mchana, ila chumba tu kiwe na giza kiasi. Cha kufanya, utachukua ile makapeni yako, alafu utaandika kile unachokitaka katika jani hilo kwa kutumia hiyo makapeni au zafarani yako. Mfano, labda wewe unaitwa Hamisi Ramadhani. Kwa hapo utaandika Hamisi Ramadhani, nataka pesa kiasi fulani ninayomdai fulani bini fulani, labda anaitwa Juma Ali. Kwa hiyo utaandika jina lako wewe, makusudio yako na yule mtu unayemtaka akulipe au akupe kile kiasi cha pesa unachokitaka. Kwa hiyo kwanza cha kuzingatia ni majina yako mawili. Cha pili, kiasi cha pesa unachokihitaji lazima ukiandike. Sasa kwenye manuizi ni kwamba kama unamdai lazima utasema mimi namdai fulani, nataka nilipe yule ninayemdai fulani. Au kama nahitaji ni anipe kama sehemu ya taklima, basi napo utaandika namna hiyo kwamba nahitaji anisaidie, au nahitaji anikopeshe, yote inawezekana. Kwa hiyo baada ya kuandika manuizi yako, kama ni kwamba unataka anidai, anilipe kama unamdai, au anikopeshe, au anipe tu kama sehemu ya kunisaidia, lazima na hicho ukieleze katika jani hilo. Lakini pia kitu kingine cha msingi ni muda. Akulipe au akupe hiyo kitu kwa muda gani. Kwa mfano sasa unaweza kuandika mimi Juma Ramadhani nahitaji pesa kiasi fulani, labda kiasi cha 200,000 ninayomdai fulani, labda Hamisi Ramadhani, anilipe kabla ya mwezi huu kuisha. Au kama ni zawadi unataka akupe, au kama ni kukopesha, lazima uandike nahitaji fulani bini fulani, mimi fulani bini fulani, nahitaji pesa kiasi fulani, anikopeshe fulani bini fulani kwa mwezi, ndani ya mwezi huu. Kwa hivyo ndio vitu vya kuzingatia: majina yako, makusudio yako, unahitaji akupe hicho kitu na muda. Ndio mambo ya kuzingatia. Hayo ndio mambo ya msingi. Nafikiri itakuwa nimeshaeleweka hapo. Baada ya kuandika hayo maandishi yako katika hilo jani, utachukua jani lako na uliweke kwenye kona ya pembe ya chumba chako, likae hapo kwa muda wa siku 7. Sasa hapo unabidi uwe mlinzi. Kama wewe unaishi kisingo kibachela, kama wewe ni kijana, kama wewe ni binti, una chumba chako cha kujitegemea, hii njia itakuwa rahisi sana. Lakini kama wewe pia mnashiriki, labda una mke, una mume na watoto na wanaingia chumbani, lazima ufanye kitu cha ziada. Lile jani utakapoliweka kwenye ile pembe ya nyumba ya chumba chako, na ni kwa ndani, sio kwa nje, lazima ufanye kazi ya kulilinda. Vinginevyo likichukuliwa na mtu akalihamisha akaona ni kama uchafu, basi habari yako ndio imeishia hapo. Kwa hiyo ni lazima hata kama mnaishi wawili watatu, lazima utoe taarifa, kuna jani nimeliweka pale, mtu yote asiliondoshe mpaka atakapolitoa mwenyewe. Au kama kuna sehemu ya kulihifadhi likawa sehemu kwenye limefichikana na baadhi ya vitu lisionekane, basi itakuwa ni vizuri zaidi.
Kwa hiyo ndio jambo la msingi, sababu mwingine anasema sasa hili jani limekuja kufanya nini ndani? Afu mbona limeandikwa? Watu washaanza uchawi tayari. Analichukua jani ndio analitupa, tayari kashakuharibia. Tayari ameshakuharibia. Kwa hiyo lazima utoe taarifa katika mazingira ambayo utaona kuna wasiwasi wa jani hilo kuchukuliwa. Kwa hiyo lile jani lile litakaa katika eneo lile la pembe ya nyumba yako au ya chumba chako kwa ndani kwa muda wa siku 7. Haulifanyi chochote, lenyewe limetulia tu pale pale. Baada ya muda huo wa siku 7, yani hilo litakuwa limeshakauka sasa. Litakauka likiwa ndani humo humo. Baada ya siku ya 7 utachukua lile jani, utawasha moto wako mkali wa mkaa au wa jiko la kuni. Kisha utachukua lile jani unalotaka uliliandika maandishi yako, utalichoma tena kwa manuizi. Utalichoma kwa manuizi kwamba mimi fulani bin fulani nahitaji kiasi fulani cha pesa, anipe au anilipe au anikopeshe au aniazime au anipe kama zawadi fulani bin fulani ndani ya mwezi huu au ndani ya miezi hizi miwili. Ukishakusudia unalichoma katika ule moto, unaliacha linaungua hadi linakuwa majivu. Sasa angalizo katika kuchoma, hakikisha hata kama moto utakuwa mkali kiasi gani, lile jani likiisha ule moto usizimwe na maji. Ukizima tu na maji ule moto, tayari umeivunja nguvu dawa yako, haina kazi tena mpaka hapo, haitoleta matokeo wala hautopata chochote. Ukihitaji kuuzima ule moto, utalazimika upunguze baadhi ya mkaa na baadhi ya mwingine uache uwake mpaka uishe wenyewe, ila usiingize kuweka maji au kuusambaza kabisa ukaonekana kwamba hapa pakuwa na moto tu. Baada ya ile jani kuisha ukaona kwamba sasa ninaweza nikauvuruga vuruga huu mkaa ukatoweka. Hapana, lazima uache baadhi ya mikaa mingine iendelee kuungua mpaka itakapokwisha. Hilo ndo jambo la msingi katika dawa hii. Majibu yake sasa, utashangaa majibu ya dawa hii mara nyingi huwa yanatokea ndani ya siku ya kwanza baada tu ya kuandika ile jani lako, umeandika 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 umeandika, ukaliweka ndani ya siku ya kwanza mpaka siku ya tatu baada ya kuchoma jani hilo. Na kuna wakati mwingine huwa inatokea hata kabla hujalichoma lile jani, yaani kitendo cha wewe kuandika na kuliweka pale linaweza likatoa majibu pale pale kabla hata hujafanyaje, hujalichoma. Lakini kuna wakati mwingine baada ya kuchoma ndani ya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu lazima utapata majibu. Sasa ukiona hii dawa haijakusaidia, basi inatakiwa ujichunguze mwili wako, una shida gani? Kwa sababu sababu kubwa za dawa za asili kutokushika au kutokuleta majibu ya haraka ni mtu kuwa na nuksi na mikosi. Hivi ni vitu ambavyo vinachangia kwa asilimia kubwa mtu kuto kufanikisha katika zile dawa ambazo wanakuwa wamezitengeneza. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu unapokuwa na nuksi, ina maana wewe unaweza kuwa na vifungo. Vile vifungo wamesha kulimit kwamba huyu bwana hataki kupata hichi, hataki kwenda pale, hataki kufanya hivi. Kwa hiyo hata ukijikulukakala huku wewe unavyofanya, inakuwa ni ngumu sana kufanikisha majambo yako. Kwa hiyo kwa sababu wewe umeshakuwa chini ya uangalizi wa watu wengine, umefungwa. Kwa hiyo inakuwa rahisi wao kukudhibiti kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiona dawa hii umefanya haijakusaidia, jichunguze kwanza, ujisafishe nuksi, ujiondoshee vifungo, alafu urudi tena kufanya dawa hii. Dawa hii mwili wako ukiwa mzuri, hauna shida yoyote, ina matokeo ya haraka na ya ajabu sana. Kwa sasa kuna mtu anaweza kuuliza swali, jani tu jani. Sasa wewe usiliangalie ile jani kama jani, utazame mti wa mgomba wote unafanyaje kazi. Mti wa mgomba ndio mti pekee ambao una uwezo kuficha kivuli cha mtu kisionekane katika rada za kishirikina. Miongoni mwa sababu za watu kurogwa ni pamoja na kivuli chao kwa kinaonekana. Sisemi kwamba kisionekane. Ukiwa hauna utaalamu wa kukificha kivuli chako, basi kwa namna yoyote ile unaweza ukazuliwa na mtu mbaya atakayekusudia. Lakini ukiwa umekificha kivuli chako, kuna namna ya wao kupata shida na kutokuweza kupata taarifa zako. Sasa wao watakuona ni kama marehemu, yani huonekani duniani, huonekani kuzimu. Sasa watamlogaje marehemu? Sasa unashindikanika kulogeka kwa sababu wewe huonekani. Lakini hayo yote yanafanywa na mti wa nini? Wa mgomba. Kwa hiyo Japo na miti mingine, kwa mfano mti wa mkuyu, japo njia hii sijaiwahi kuieleza katika kitabu chochote, lakini mti wa mkuyu na wenyewe ni moja kati ya miti ambayo inaweza ikaficha kivuli cha mtu kisionekane katika njia tofauti na ya mgomba. Ila njia ya mgomba ni rahisi na ni simple na nimeieleza katika kitabu namba 2. Kwa hiyo ukitaka kujificha unaweza ukatafuta klipu ya mti wa mgomba katika chaneli au ukaenda ukatafuta kitabu namba 2. Inshallah hii ndio dawa ya kupata pesa au zawadi kutoka kwa mtu unayemdai, unayetaka akusaidie au akukopeshe. Unaweza ukatumia dawa. Ni simple sana na ni rahisi kuitengeneza. Ukiangalia hata maandalizi yake hapo, hana vitu vingi wala hahitaji mambo mengi. Kinachotakiwa tu ni wewe kufanya kwa imani, kufanya kwa uhakika na kuja kupata matokeo unayotakiwa kuyapata. Inshallah tutaishia kwa hapa. Lakini ndani ya kitabu hichi kuna dawa nyingi sana. Kuna dawa nyingi za mivuto, kuna dawa za mivuto ya biashara. Katika kipindi kingine tutakuja kuangalia dawa ya mvuto wa biashara, kuna dawa za mivuto za kimapenzi na mambo mengine mengi. Na kuna miti mingi ambayo sijawahi kuja kuieleza ndani yake, utashangaa sana. Ipo miti mbalimbali, zaidi ya miti 15 ndani ya kitabu hichi, sijaieleza sehemu yoyote. Lakini inshallah Mungu akijalia, tukipata nafasi katika vipindi vinavyokuja huko mbele, katika darasa la mitishamba tutakuja kuangalia miti iliyomo ndani ya kitabu hichi. Ingawa katika kile kitabu namba 1 na namba 2 kuna baadhi ya miti sijawahi kuja kuieleza hapa, lakini tutakuwa tunaangalia kitabu gani, tuangalie mti gani kulingana na mazingira rafiki ya eneo tunaloishi. Na katika vitabu vyangu hakuna mti ambao utashindwa kuujua kulingana na jinsi ulivyotajwa au mazingira unayoishi. Miti yote ni rafiki na inapatikana katika mazingira tunayoishi. Na uzuri vitabu vyangu vyote vina picha ndani yake vya kukuonesha huu mti ni mti gani. Kwa hata nyumbani kwenu au huko unakoishi, kama kuna jina lingine mnalotumia tofauti na hili nilotaja hapa, lakini mti ni ule ule. Nilikuwa naongea hata na ndugu zangu wa kutokea Zambia na Kongo. Walikuwa wanasema, je, hivi vitabu vyako tutakapovinunua, unajua lugha ni tofauti ya kwenu na ya kwetu, hata miti tunaita tofauti na nyinyi mnayo. Je, nitaitambuaje? Nikamwambia jibu ni rahisi. Kila mti uliotajwa ndani ya kitabu una picha yake hapo hapo. Kwa hiyo badala ya kuhangaika ni mti gani ni mti gani katika lugha yenu, utauona picha yake. Basi hata kama lugha ya jina mnalotumia nyinyi ni tofauti na la kwetu, basi mti ni ule ule, na ukitumia matumizi yale tuliyoyataja hapo utapata majibu yale yale. Kwa hiyo inshallah walio nje ya nchi wasio na wasiwasi ya kujua sasa majina ya miti inayotajwa pale sisi tutaijuaje? Hapana, ni rahisi na ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Kwa hiyo unaweza ukakipata kitabu hichi hapa. Tumejifunza dawa hii ya leo ni inapatikana katika kile kitabu namba 3. Kitabu namba 3 katika vile vitabu vitatu vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kitabu namba 3 ndo dawa hii ipo. Sasa usije ukasema nataka namba 1 ukategemea utaikuta dawa hii. Namba 1 utakutana na vitu vingine na miti mingine. Ukienda namba 2 utakutana na vitu vingine na miti mingine. Lazima uende namba 3. Na kama unakimiliki kitabu hichi, basi nenda katika ukurasa huo wa 170, kisha nenda kajifundishe dawa hiyo tuliojifunza leo kwa umakini na ukaifanyie kazi. Lakini pia unaweza ukapata vile vitabu vyangu vingine kwa gharama bei ya inayoeleweka, kila siku nahitaji hapa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba unapokuja kununua kitabu kwangu usikute bei imebadilika. Yaani ninayosema hapa na utakayokutana nayo ukinifuata inbox nitakutajia ni hii hii. Ndio lengo la kuzitaja hizi bei kwa uwazi. Sababu kuna mwingine anasema kuna kitabu kipo hivi kipo hivi. Anayekihitaji anifuate. Ukimfuata kule anakuambia hichi kitabu kwa kuwa umeleta shida yako, anakuambia hicho kitabu 50,000. Hicho kitabu 30,000. Wakati kile kitabu angeweka bei yake ikawa wazi, watu wakajua kwamba mimi nahitaji hichi kitabu, lakini bei yake ni kadhaa. Akaandaa ile pesa, akishaipata na kutumia. Lakini kwa kuwa hujaiweka wazi, ina maana mtu akishakufuata kule inbox, una uwezo wa kumbadilishia bei unayoitaka wewe, kwa sababu tu mtu amekuwa na shida Na yuko kuwa na shida na kile kitu kavutiwa nacho, inabidi atoe. Na angalia watu wengi wanafanya vitu kama hivi. Sasa mimi naitajaga bei hapa hapa ili kukurahisishia wewe unayenifuatilia au unahitaji hivyo vitabu vimiliki, usiweze kufanyaje kuhadaika kwamba sasa hichi kitabu nitakipata kwa bei gani? Ni kwamba kitabu namba 1 cha Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi kinauzwa shilingi 7,000 tu. Namba 2 ya kitabu hicho kinauzwa shilingi 10,000. Namba 3 ambayo ndio hichi tumekwenda kujifundisha leo, tiba hii ya leo, kinauzwa shilingi 16,000. Kwa nini hichi ni kikubwa zaidi ya hivyo viwili? Hata ukiviunganisha vile viwili kwa pamoja ukachanganya havikutani na hichi kitabu. Hichi bado kitavizidi hivyo vitabu viwili vilivyotangulia kwa peji nyingi na kwa mambo yaliyo mengi. Kwa hiyo hichi kitabu ni kikubwa. Hatuwezi hata tukisema tukichambua kila siku tu tunaleta darasa lake kupitia kitabu hichi kila siku katika chaneli hii, mwaka huu utakwisha na hatutakuwa tumekimaliza. Kwa namna kama hivyo. Haya, kuna kile kitabu cha tiba mbadala kile, tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, ambayo katika kipindi kilichopita ndio tumeangalia dawa ya mkanda wa jeshi. Kama mtu ulifuatilia ukasoma dawa ya mkanda wa jeshi, kile kitabu kingine tofauti na hivi. Kile kinauzwa shilingi 10,000. Alafu kuna vile vitabu vya Barati namba 1 na namba 2 vinauzwa shilingi 15,000 15,000 kwa kila kimoja. Alafu kuna kile kitabu cha Maajabu ya Korani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Hicho ni kitabu cha dua, chenyewe huwa kinauzwa shilingi 12,000. Kwa thamani ya vitabu 7 vyote nilivyotaja hapa, mara nyingi huwa inakuwa ni shilingi 85,000. Sasa kuna wale ambao wanahitaji vitabu vyote kwa wakati mmoja. Hapo sasa kuna ofa yao maalum ambayo unapata kwa shilingi 60,000. Lakini ukihitaji kununua kitabu kimoja kimoja au viwili viwili, hakunaga ofa. Tusidanganyane, hakunaga ofa. Ofa ni kwa wale wanaochukua vitabu vyote au unachukua kitabu kimoja kulingana na nafasi ya pesa ulionayo. Unachukua hichi unakisoma, ukiona bado una nafasi tena kutafuta kingine unatafuta kingine tena unakisoma namna kama hivyo. Sio lazima uvipate vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu gharama nayo inakuwa kubwa. Ila kama una nafasi ya kifedha basi unavitafuta vyote kwa pamoja, lakini ukiwa huna nafasi hiyo basi unafanya kile kinachowezekana, kwa sababu hata sisi wenyewe katika kuviandika hatujaviandika siku moja, vimetumia muda mrefu. Ndio maana nikipiga hesabu kuanzia nilipoanza kuandika vitabu kwa ajili ya kufundisha elimu hii mpaka leo ni mwaka mzima umepita. Hebu fikiria mtu amekaa mwaka mzima anaandikaga vitabu, alafu mpaka saizi ni vitabu 8. Sio jambo dogo. Unakuta kitabu kimoja umekiandika zaidi ya miezi mitatu, kwa sababu kuna mambo mengi yatakiwa uangalie, hichi unakielezaje ili wale wafuatiliaji au yule msomaji akielewe hichi umekielezaje. Kwa hiyo unakuta unatumia muda mrefu sana kuandika vitabu. Ni kazi kubwa mno ambayo sio rahisi, wala mtu asikwambie kwamba ni jambo rahisi. Jambo gumu, linahitaji muda na tafakari kubwa na nafasi ya akili yenye kutulia, ili uandike kitu ambacho mtu akikisoma akielewa, akifanyie kazi, kumpa matokeo, sio jambo dogo. Kwa kama sisi ambavyo hatujaweza kuvifanya vitu kwa wakati mmoja, basi na wewe sio lazima uvimiliki vitabu hivi kwa wakati mmoja. Unaweza nawe ukamiliki kimoja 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 mpaka ukavimaliza vyote, na Mungu akakubariki sana. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Tutakutana katika kipindi kingine cha darasa lingine katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.